Na unaishi ndani ya vifungo, na hivyo vifungo vinaleta matokeo. Hayo matokeo ndo wewe uko unapigana nayo. Haujui chanzo cha hicho kifungo ni nini, haujui chanzo cha hayo mapepo ni nini, kwa nini anakutesa. Unaishi matokeo ya kutokufanikiwa, unaishi matokeo ya kutokuingia ndani ya ndoa, unaishi matokeo ya kutokuendelea, unaishi matokeo ya kutokupiga hatua. Wewe hujui ni nini. Kumbe tatizo ni damu, asili yako, chanzo chako, damu asili. Kuna chanzo, kuna spiriti zinatembea ndani ya maisha yako, na haya ni matokeo ya kurithi. Unaweza ukakuta kwenye familia nzima watu wote, hapana mtu aliwahi kujenga. Kwa nini? Hii ni sheria imewekwa. Sasa usipovunja hiyo asili hautaweza kuendelea. Ndio Mungu amenileta Moshi Kilimanjaro, ameniambia nikomboe damu yako, uishi kila mpango wa Mungu uliokusudia kuishi. Kila mtu unayemwona duniani ana kusudi ambalo Mungu amempa, ana kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake ili aweze kuendelea. Na hilo kusudi ndiyo hatima, na hiyo hatima inakuwa kwenye kitu kimoja ambacho tunaitwa nyota. Kwa sababu kwenye Mwanzo 1:26-27 Mungu aliposema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wa Mungu, Mungu akamuumba mtu, akasema akazae, akatawale, akamiliki. Vile vitu vyote vitatu vinaingia ndani ya kitu kimoja ambacho kinaitwa nyota. Na ile nyota ni kusudi la Mungu analoliweka juu ya mtu, huyo mtu aweze kuendelea duniani. Na ile nyota ndiyo mtu, mtu ndiyo nafsi, nafsi ndo damu. Kwa mtu anaposema nimeshikilia nafsi yako ama ameshikilia nafsi yako, maana ameshikilia damu yako. Na ndio maana akikausha hiyo damu lazima uondoke. Uondoke. Sasa mimi nataka nikuoneshe ni namna gani kifungo cha damu kinaweza kuharibu hatima yako. Na wewe uko unateseka hapa, kumbe ni kifungo cha damu ndo kipo kinakutesa. Kuna aina vita unapambana nayo, na kuna aina ya watu pia unapambana nao, na unajua kabisa wanakuroga kwa sehemu moja ama nyingine, na hata ukweli ukiombewa wana manifesti kwamba sisi ndo tunatumia nyota yake, sisi ndo tunatumia maisha yake, sisi ndo tunamfunga. Wanapata wapi access ama wanapata wapi uwezo wa kukufunga wewe? Wanapata wapi ruhusa ya kukutesa wewe? Unakuta ile asili, madhabahu ile ya chimbuko ya kifungo cha damu ndiko kinainua wale watu wanatumiwa ili kukutesa. Kwa hiyo wale watu ni watu wanaokodiwa na madhabahu ya asili inayokufunga ili kutese wewe. Hasa wale watu wanapoondoka haimaanishi maisha, watainuliwa wengine. Na ndio maana unaweza kujikuta unafunguliwa leo, baada ya miezi 6 ama baada ya wiki 2 hali inarudi vile vile, kwa sababu asili haujaimaliza. Manake wale watu wanavyotakiwa kuondoka, tunatakiwa tuvunje na ile asili ambayo inaleta wale watu. Inua mikono vizuri juu, sema kila asili inaonitesa na inainua watu ili wanitese, Leo namaliza.
Kila siku inaonitesa na inainua watu ili wanitese. Namaliza.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Amen.
Amen.
Shemu alikuwa mtu wa miaka 100.
Angalia, Shemu alikuwa ni mtu wa miaka 100.
Akamzaa Arfaksadi.
Shemu akazaa Arfaksadi.
Miaka miwili baada ya gharika.
Amen.
Shem akaishi baada ya kumzaa Arfaksadi miaka 500.
Mwanzo ngapi hiyo? Wengine hawajasikia.
Mwanzo 11 mstari wa 10.
Mwanzo 11 mstari wa 10. Tunaanzia hapo.
Anasema akaishi baada ya kumzaa Arfaksadi miaka 500.
Shemu Shemu akaishi miaka mia ngapi?
500.
Nataka uelewe vizuri. Shemu alipomzaa Arfaksadi akaishi miaka 500. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna miaka mingi ya kuishi.
Anasema akazaa wana waume na wake.
Akazaa wana waume na wake.
Arfaksadi akaishi miaka 35.
Arfaksadi akaishi miaka 35.
Akamzaa Sela.
Aha.
Arfaksadi akaishi baada ya kumzaa Sela miaka 403.
Aha.
Akazaa wana waume na wake.
Huyu akaishi miaka 403 akazaa wana watatu.
Sela akaishi miaka 30.
Aha.
Akamzaa Eberi. Sela akaishi baada ya kumzaa Eberi miaka 403 na 300.
Yaani Sela akazaa ndani ya miaka 30. Ndani ya miaka 30 Sela akazaa, kisha akaishi miaka 400.
Yes.
Akamzaa Eberi.
Ndio.
Aha.
Anasema Eberi akaishi miaka 34.
Eberi ndani ya miaka 34 akamzaa Pelegi.
Akamzaa Pelegi. Eberi akaishi baada ya kumzaa Pelegi miaka 430. Akazaa wana waume na wake.
Akazaa wana waume na wake.
Pelegi akaishi miaka 30 tu, akamzaa Reu.
Akamzaa Rehu.
Reu. Yes.
Aha.
Pelegi akaishi baada ya kumzaa Reu miaka 209. Akazaa wana waume na wake. Reu akaishi miaka 32, akamzaa Serugi.
Akamzaa Serugi.
Reu akaishi baada ya kumzaa Serugi miaka 207. Akazaa wana waume na wake. Serugi akaishi miaka 30, akamzaa Nahori.
Akamzaa Nahori.
Yes.
Serugi huyu akazaa mtu anaitwa Nahori. Aha.
Serugi akaishi baada ya kumzaa Nahori miaka 200. Akazaa wana waume na wake.
Ndio.
Nahori akaishi miaka 29. Akamzaa Tera.
Nahori akaja kuzaa Tera.
Yes.
Nahori
Akazaa Tera.
akazaa huyu hapa Tera.
Nahori akaishi baada ya kumzaa Tera miaka 119.
Sasa angalia, Nahori akaishi miaka 109, alafu akamzaa
Akazaa wana waume na wake. Tera akaishi miaka 70.
Tera anakuja kuishi miaka mingapi?
70 tu.
70.
Akamzaa Abrahamu na Nahori na Harani.
Tera anapoishi miaka 70, uzao wake ni Abraham, sawa? Anazaa
Nahori
Nahori,
na Harani.
anazaa Harani, huyu hapa. Tera anaishi miaka 70. Anapoishi miaka 70, miaka yake 70, Tera anafanikiwa kuwa na watoto watatu. Anazaa Abraham, anazaa Nahori, anazaa Harani. Miaka 70. Lakini kwa historia ya Biblia, Biblia inasema Tera alikuwa anaabudu mizimu. Nataka nikuoneshe kitu. Tera alikuwa anaabudu mizimu. Yoshua 24 mstari wa 2.
Imeandikwa, Yoshua akawaambia watu wote,
Yoshua 24 mstari wa 2. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani
baba zenu hapo zamani
walikaa ng'ambo ya mto,
walikaa ng'ambo ya mto.
maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori.
Ndio. Tera huyu ambaye ni baba yake Ibrahim, baba yake Nahori,
Ndio. Ndio. Wakaitumikia miungu mingi.
walitumikia miungu mingine.
Yes.
Yoshua anathibitisha kwamba Tera ambaye ni baba yake Ibrahim, ambaye ni baba yake Nahori na ni baba yake Harani, aliitumikia miungu mingine, miungu ya kigeni, miungu ya kigeni. Hakutumikia Mungu aliye hai, akatumikia miungu ya kigeni. Na alipotumikia miungu ya kigeni, hasara ya kwanza, miaka michache ya kuishi inaingia. Biblia inasema usitumikie Mungu mwingine, maana mimi ni Mungu mwenye wivu. Na ni anakuwa mtu amelaaniwa, yani analaaniwa yule mtu anayetumikia miungu. Sifa ya kwanza ya laana inapoingia kwenye maisha ya mtu, inapunguza maisha marefu ya kuishi ama miaka ya kuishi inapungua. Manake roho ya mauti inakuwa imeingizwa ndani. Tera aliabudu mizimu, na Tera alipoabudu mizimu miaka ya kuishi inapungua. Dalili ya kuonesha unaanza kuwa affected na kifungo cha damu ni kupungukiwa.
Miaka ya kuishi. Unashangaa ndani ya familia watu wengine waliokutangulia, waliozaliwa kabla yako, waliishi miaka mingi, lakini wewe unaishi miaka michache. Unashangaa familia watu wanakufa mapema, watu wanakufa na miaka 20, wanakufa na miaka 30, wanakufa na miaka 15. Watu wanakufa mapema na hawajatimiza kusudi. Sio mpango wa Mungu ufe mapema. Mungu hakutuleta tufe mapema. Ni laana ya mizimu. Kuna watu wameingiza miungu kwenye familia, na ile miungu inakula watu na inakula watu ili wasilete maendeleo, kwa sababu Mungu hakuleta maendeleo hayupo. Kuna Mungu hakuleta umasikini ambaye ameingizwa ndani. Kwa ukizaliwa kama nyota ambao unatakiwa ulete maendeleo kwenye familia, ile miungu inapigana na wewe na inakuua. Unakufa katika umri mdogo, wakati unatakiwa kufa katika uzee mwema. Umeacha heshima. Maombi yangu na dua, kila kifungo kinacholeta kifo cha haraka ndani ya familia yako ninaiondoa.
Yes. Ndio. Amen. Ipigwe.
Ukiona ndani ya familia mnazika sana, tena watu wadogo wadogo, basi hiyo familia ina kifungo cha madhabahu ya damu. Kuna miungu ya kigeni iko ndani. Angalia huko hapo, umezaa mtoto wako, umeshazika mtoto tayari, wewe bado uko hai. Ni madhabahu iko ndani inaongea, ni madhabahu iko ndani inanena. Mungu amekuacha hivyo hai mpaka saa hii ili ustopishe hiyo madhabahu haraka.
Amen.
Inawezekana ukawa hujazika mtoto wako, lakini una mtoto wa dada yako ni mtoto wako, una mtoto wa shangazi yako ni mtoto wako. Yaani umezika mtu ambaye alitakiwa kukuzika wewe. Ni laana. Sio tu vifo vya mapema kwa sababu ya umri, lakini ukiona kila mwezi pia unazika, tarehe ile ile unazika, mwezi ule ule unazika, kuna mkono wa shetani hapo, na lazima uachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Siongelei tu kifo cha mtu, ninaongelea hata kifo cha kibiashara, ninaongelea hata kifo cha ndoa, ninaongelea hata kifo cha chochote unachokianzisha. Unaanza tu kitu mapema kinakufa, unaanza tu kitu hivi kinakufa. Uje kuna spidi ya damu inanena ndani, lazima iondoke. Inua mikono vizuri, sema toka.
Toka.
Sema vizuri, sema tena Kataa kwa nguvu, Sema toka.
toka. Toka. Toka.
Vifo vya mapema, Vifo vya mapema, Watoto kufa mapema, Vijana kufa mapema, Biashara kufa mapema, Watoto kufa mapema, Leo, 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 Mungu akupe miaka mingi ya kuishi.
Toka. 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 Amen.
Uzao wako na miaka mingi ya kuishi.
Napokea.
Watoto wako na miaka mingi ya kuishi.
I receive.
Inua juu, sema fire mara tatu.
Fire. Fire. Fire.
Amen. Tera anaishi miaka 70 anakufa. Kuna biashara inaanzaga tu miaka michache inakufa. Kuna mahusiano ya wiki 2 yanakufa. Kuna ndoa ya wiki tu, umeolewa leo, umeingia ndani ya ndoa umeachika. Yaani unaingia kwenye ndoa umekaa hivi, miguu imekaa kama kasongo, anataka kukimbia, nitoke ni stop. Damu iko. Mungu anataka akuchomoe humo ndani. Effect ya pili tunakuja gundua kwenye hii familia. Tunaanzia kwa nani? Kwa Tera. Amen. Kwa sababu Tera ndo mwanzilishi wa asili. Tunakuja kuona madhara ya nini? Ya asili. Tera mwanzilishi. Tera anazaa watoto watatu. Hao watoto watatu, Biblia inasema Harani naye alikuwa na watoto wangapi? Watatu. Harani alizaa Iska. Soma.
Mwanzo 11 mstari wa 27.
Sikia.
Na hivi ndivyo vizazi vya Tera.
Vizazi vya Tera.
Tera kamzaa Abrahamu.
Tera akazaa Abraham Nahori Na Harani.
na Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu.
Angalia, Harani anazaa Lutu.
Harani akafa kabla ya baba yake Tera.
Subiri. Harani akazaa Lutu, akazaa na nani mwingine? Iska.
Yes.
Mwingine Milka. Biblia inasema Harani akafanya nini?
Akafa kabla ya baba yake Tera.
Harani akafa kabla ya baba yake
Tera.
Umeona vitu nimekuambia? Harani anakufa anamwacha baba yake. Mtoto anakufa anamwacha baba yake akiwa hai. Vifo vya mapema, sema nakataa. Huyu Harani alipokufa akaacha watoto watatu. Hasara nyingine ya kifungo cha damu ndani ya familia. Hasara nyingine ya kifungo cha damu ndani ya familia, watu kuteseka, roho za mateso kwenye familia. Ukiona mzazi anakufa kisha watoto waliobaki wanaanza kuhangaika, wanateseka, wanahangaika, wanakuwa watoto wa mitaani, hawaishi maisha ya amani. Ukiwa ukijua kwenye hiyo familia kuna madhabahu inaongea, hao watu wasikae kwa usalama. Manake huyu aliyekufa ni kichwa cha familia cha kusababisha hao watu waishi vizuri. Kwa hiyo ili familia iteseke, inabidi kichwa cha familia kiondoke, wale watu wateseke. Na ndio maana unaweza kukuta ndani ya familia yako wale watu wote ambao Mungu anawainua anawabariki ili kwamba watumike kusaidia familia, ndio wanakufaga mapema. Unashangaa mtu ndiye alikuwa na kazi nzuri na ndiye ambaye Mungu anaweza kumtumia kuhakikisha anasaidia wengine, yule ndiye anakufaga. Kama hata kufa, angalia hata paralyze. Kama hata paralyze, kuna shida itamtokea afilisike, nyote mbaki mnateseka. Lile jicho lenu ambalo linawasaidia kuona linakuwepo halioni tena, mnabaki katika giza, wote mnakuwa vipofu. Mmesababishwa kuwa vipofu, mnaotembea kwenye giza na madhabahu za asili. Nimetumwa na Mungu kutoka mbali sana kwa ajili yako, kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Ni kifungo cha damu, familia kuteseka, watoto kuhangaika, ni kifungo cha damu. Inaweza baba kweli watoto wakazika baba, lakini effect ya damu, huyu baba amekufaje? Amekufaje? Kwa nini baba afe amwache babu? Ni kifo cha mapema. Lakini pia ndio watoto umemzika baba yenu, umezika baba yako, sawa, babako hajakuzika, umemzika, lakini amewacha katika mazingira gani ya kuteseka? Ukitaka kujua familia yako iko ndani ya kifungo cha damu, kama mzazi wako amefariki na familia inateseka, watoto wanateseka, hicho kifo sio cha mpango wa Mungu, ni asili. Mami, unapoinua mkono wako juu, huyu hapa, ulipoinua mikono yako juu, nimeona kitu juu yako. Ulipoinua hivi mkono, nikaona upanga unashuka, unapasua jeneza. Na hilo jeneza linapopasuka, ninaona picha ndani.
Ndio baba.
Hii picha naona imeandikwa Monica. Monica nani?
Mwanangu baba.
Prophesy.
Mungu ananiambia anaongezea Monica miaka ya kuishi.
Ndio baba. Amina baba.
Amen.
Huyu binti ni binti aliyebeba nyota ya ukombozi wa familia.
Ndio baba.
Na ndo binti anapitia vita kubwa sana kuliko watoto wengine.
Ndio baba.
Katika watoto wako watano ulio nao, huyu binti anapitia vita kubwa sana.
Kweli baba. Wanateseka hata shuleni baba. Vita mpaka shuleni.
Ndio maana niko hapa.
Amen.
Ninatuma moto, mizimu iliyotumwa kumuua huyu na kukamata binti yake. 1, 2, 3, sema moto!
Moto!
Tena!
Moto!
Tena!
Moto!
Tena!
Moto!
Tena!
Moto!
Tena!
Moto!
Chomoka haraka. Toka. Beba mizigo. Beba mizigo. Kwa nini mnataka mtoto wake? Kwa nini mnataka kumuua?
Ana akili sana huyo mtoto.
Kwa nini?
Ana akili sana.
Sikia vitu. Sogeza hapa.
Akili sana.
Ana akili sana.
Ndio.
Ndio maana nataka kumuua.
Ndio. Ndio.
Nimekwambia yoyote ambaye ni nyota kwenye familia, ambaye anaonekana anaweza kusababisha familia kuendelea, mizimu inainuka kumuua. Leo na mtoto wako ulizaa, alikuwa anafanya vizuri shuleni, sasa hivi ni mvuta bangi. Alikuwa anafanya vizuri shuleni, binti wa watu, lakini unashangaa ghafla anakaribia kufanya mitihani ama anamaliza shule, ujauzito. Kumbe shetani anatuma kuharibu hatima ya watoto wako.
Yes.
Na mimi kama shetani ametumwa kuharibu hatima ya watoto wako, na mimi nimetumwa na Mungu aliye hai kuhakikisha hatima ya uzao wako inakuwa salama.
Yes. Amen.
Wewe na wewe unakuwa salama kwa ajili ya familia yako.
Amen.
Inua mikono, sema kila yoyote aliyepewa mission na shetani kuharibu familia yangu, leo apigwe,
Kila yoyote aliyepewa mission na shetani kuharibu familia yangu, leo apigwe.
Toka, achia uzao wake. Achia haraka. Achia.
Tumempiga vita mpaka shuleni.
Toa kila kitu. Nani aliwatuma? Nani aliwatuma? Achia mikono yake achomoe. Chomoa haraka. Chomoa.
Sema moto.
Moto.
Tena.
Moto.
Tena.
Moto.
Tena.
Moto.
Tena.
Moto.
Tena.
Moto.
Cheki, anatoa.
Moto.
Anatoa.
Moto.
Anatoa.
Moto.
Achia na hela.
Moto.
Achia Chomoa.
Moto. Moto.
Chomoa haraka.
Moto.
Chomoa haraka.
Moto.
Chomoa haraka.
Moto.
1, 2, 3, mwisho.
Power.
Simama juu mami. Pigie Yesu makofi mazuri kabisa.
Hallelujah.
Habari yako?
Nzuri baba.
Nzuri.
Ndio baba.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Mungu anatetea mtoto wako.
Asante baba.
Na amekusaidia. Lakini kitu cha kushangaza, saa 6:30 usiku wa kuamkia leo.
Ndio baba.
Ninaona jeneza ambalo uliota kwenye ndoto.
Ndio baba, ni kweli.
Susa. Susa.
Uliona jeneza usiku wa saa 6 kuamkia leo.
Kweli baba.
Na ndio ili jeneza lilikuwa ndo la huyu mtu anaitwa Monica. Hichi kitu hujamwambia mtu yoyote, unachowe peke ndani ya moyo wako.
Ndio baba.
Na Mungu ananiambia kwa sababu umefika hapa na uko hapa, amini tu amekutetea na Monica atakuwa salama.
Amen.
Unajisikia vizuri?
Sikia vizuri baba.
Mungu akubariki.
Amina.
Nenda ushuhudie matendo makuu.
Hallelujah.
Tumeona kwamba hapa huyu Harani anaacha watoto wanateseka. Amen. Huyu Tera amezaa Ibrahim. Lakini Tera kwa kuingiza tu hii madhabahu kwenye familia, dalili nyingine ya kuonesha kwamba familia hii ama nyumba hii ama ukoo huu unateseka kwenye kifungo cha damu. Kitu kingine ni kuwa na mke zaidi ya mmoja. Nilisema kuwa na mke zaidi ya mmoja ama mume zaidi ya mmoja. Kuna familia ni sheria. Unaolewa na waume wawili. Amjui hiyo, wangapi wanaelewa? Unaolewa kisha baada ya muda unaenda kuolewa na mwanaume mwingine afu unarudi huku. Na pia na wanaume pia kuoa mke zaidi ya huyu. Hata kama ukiojaoa unakuwa na michepuko kibao mataifa yote. Mwingine unajikuta hajataka kufanya hivyo. Hataki kufanya hivyo, lakini nini? Damu inanena, inamlazimisha afanye hivyo. Kuwa dalili nyingine, kuwa na watoto nje ya ndoa. Ukiona hivyo unajua kuna kitu ambacho kilitakiwa kitokee muda ambao wewe ulipata ujauzito, ukikijua pale kuna baraka ilitakiwa itokee juu yako. Asa shetani amekuletea hicho kiharibu hiyo baraka. Kwa shetani inakuwa ni kifungo cha laana kimeingia. Lakini Mungu kwa sababu ya rehema zake afanyi yule mtoto kuwa laana. Baadaye yule mtoto anakuja kuwa baraka, lakini tayari kuna vitu vinakuwa umechelewa. Na ndio maana Mungu akasema ninarudisha miaka yote iliyoliwa na tunutu, parare na madumadu. Kwa nini Mungu aliweka hicho kipengele? Alijua kabisa kuna mwanangu ambaye alitakiwa aishi baraka, lakini ule muda ambao alitakiwa kuishi baraka, shetani aliingiza mipango yake akachelewa kuishi. Lakini kwa kuwa amekubali kuokoka na amenipokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ule muda uliokuwa umeliwa ninaurejesha kwenye maisha yake, aishi ile hatima.
Napokea.
Damu inaweza tumika kufunga vitu. Damu. Unaweza ukashangaa upo kwenye ndoa unachukia mume wako, utamani hata kumuona. Ni mizimu ambayo haitaki uishi kwa amani ndani, inakufarakanisha. Upo kwenye mahusiano, mahusiano ni vita kila siku. Sio tu hiyo kwa habari ya mahusiano, lakini hata kwa habari ya connection ya baraka. Nilimwambia kijana wangu mmoja, ananiambia baba nisaidie, maana kila siku ninapokaribia kupata kitu cha baraka lazima nigombane na ule mtu anayenipa. Kuna hela alitakiwa kuingiziwa, akaota ndoto ipo kijijini, asubuhi anaamka anagombana na yule anayetakiwa kumtumia hizo hela na kumtumia. Kumbe ni spirit ya damu, haitaki amiliki kile pesa. Mwingine ni damu imekufunga usimiliki vitu vya thamani. Haujaimiliki chochote thamani. Hata smartphone ukimiliki inavunjika ama unaibiwa. Mwingine umezaliwa kwenye familia ni damu ya walevi. Yaani manake unalewaga. Ay, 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 ay. Na hata ukijaribu kuacha ni umeokoka. Ninajua kabisa umeokoka, unampenda Yesu na ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yako, unapenda Mungu, lakini unajikuta unajaribu kuacha, unafanya nini? Unashindwa.
Hauwezi kuacha ile, kwa sababu nyuma ya ile pombe kuna roho, na sio roho yako ina control, hapana, ni roho ya ile madhabahu, kwa sababu ile madhabahu inakuwa inaishi ndani yako. Kwa nafsi yako inakuwa haiko pale, nafsi ya ile madhabahu ndio inaishi ndani yako. Kwa ile nafsi ya madhabahu ndio inakuambia ufanye vile vitu ambavyo utamani kuvifanya. Kwa lazima ukombolewe, hiyo nafsi itolewe, nafsi yako irudishwe ndani, kisha hiyo nafsi yako iokokeshwe, imkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Ikishamkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi, sio nafsi yako inaishi, ni nafsi ya Yesu inaishi ndani. Ndio maana Paulo akasema, hamtanitaabisha tena, maana sio mimi naishi, Kristo anaishi ndani yangu, nimechukua chapa zake Yesu.
Amen.